Jamii imetakiwa kuwa na tahadhari kwa watoto wao kutokana na matendo ya uhalifu yanayoendelea kujitokeza siku hadi siku visiwani Zanzibar. Haya yamekuja baada ya mtoto mmoja mkazi wa Kwarara mwenye umri wa miaka 12, Hamisi Abdallah, kulazimishwa kumeza vidonge na watu wasiojulikana. Tukio hilo limetokea siku ya Jumatano majira ya saa 6 za mchana maeneo ya Sheli Meli Tano, ambapo mtoto huyo anasema alikuwa anarudi nyumbani kwao. Kidogo akawaona watu wawili wamevaa nikabu, wakamuita, akakataa na kuanza kukimbia. Cha kushangaza, akajikuta badala ya kuendelea kwenda mbele akawa anarudi nyuma.
Mwanangu katokea sheli ya Meli Tano, alikuwa na jana huku, kakakutana na watu wawili wamejifunga vitambaa vyeusi, wakamwita njoo, akatoka mbio. Kutoka mbio akajiona anaenda mbele, kumbe amerudi nyuma. Akamwambia kula dawa hizi, akasema amestaki. Wakamtolea kisu, walimpa kwa nguvu na maji wakamnywisha. Tena ndo akaja huku, akaja zake mbio, mama amenipa watu wawili dawa warefu. Tena hapa tulivyomaliza sie tukampa maziwa, tukaenda naye hospitali. Hospitali tukaambiwa sie tukae nje, akakoko baba yake ndani. Alivyomaliza hapo sie tukarudi. Kwanza tumeenda kituo cha polisi, tukapa karatasi, tukaenda zetu Mnazi Mmoja. Sie tukakaa nje, babake alikuwemo ndani, tukamsubiria, tukarudi tukapeleka karatasi kituo cha polisi. Kwa pili tukaambiwa twende, damu ngoja ichunguzwe, njoni siku ya pili. Tulivyoenda tukaambiwa tulete karatasi ya polisi na polisi uje naye. Polisi tukaenda zake mpaka Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja tulivyomaliza tukarudi tena kituoni.
Hospitali mlimpa kitu gani hata ikafika mtoto akafanyaje?
Sasa ndo nimempa maziwa tu,
Baada ya maziwa
maziwa akaharisha,
kaharisha nini sasa?
Hizo dawa akazitoa tatu, hizo dawa zilikuwa tano.
Zimetoka mzima.
Alipewa lini?
Dawa kapewa jana saa 6:30 za mchana.
Na ameharisha lini?
Jana mchana kaharisha na usiku, na leo asubuhi.
Yaani hizo dawa zimetoka
Alipoharisha zimetoka lini? Jana leo?
Zimetoka leo hizo dawa nzima.
nzima au? Hanifa Ali Juma ni jirani wa mama huyo, naye kwa upande wake alianza kutuelezea tukio hilo jinsi anavyolifahamu.
Sasa si pale pale tukaona haya mambo yamezidi. Naona mtu kisharegea anatoka mapovu ya mdomo, ya pua. Tukaona hapa bora tumpeleke zetu wapi? Hospitali. Tukapita zetu polisi. Polisi pale ndo tukaelezwa. Baada ya kuelezwa, askari wakatuambia hii kesi ishai kutuletewa hapa sie, watoto walipewa hivyo hivyo dawa, na hiyo dawa inasemekana madawa ya kulevya watoto walivyopewa, lakini nyie nendeni naye hospitali. Hospitali tumeenda naye. Baada ya kwenda hospitali hajatueleza kama kuna nini wala nini, kama kapua kitu gani, hata akafanya kutapika wala vipi, hakutuambia kusema kweli.
KTV ilimtafuta sheha wa shehia hiyo Juma Kasim Chande, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli ni swala la kushtukisha, ni swala baya. Kwa hivyo naomba wananchi kwanza kuwa na wanapowatuma watoto basi wakiona muda umekwenda wawafuatilie ili kujua wamekutana na nini, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi nchi yetu na masuala ya ubakaji na masuala mengine ya utekaji wa watoto hao. Sababu kama hivi juzi nimepokea taarifa hivyo, kuna watoto walikuwa ambao wamefungwa kamba. Bahati njema ndo Mungu kajalia mmoja wao Inasemekana wamelishwa aidha vidonge ama wamepewa nusu kaputi. Kwa hivyo mmoja akaja juu kwa bahati mapema akapiga kelele kwamba afunguliwe kwa sababu ndo kafungwa kamba, inasemekana.
Licha ya wazazi tu, lakini unadhani jitihada gani za makusudi zichukuliwe ili angalau basi kutulie kwa muda huu sasa hivi ambao tunao?
Kwa kweli labda kwanza kufuata utaratibu kwa watu ambao wanaohamia, kwa sababu hatujui masuala haya nani anayetenda, lakini watu ambao wanaohamia kama viongozi, mabalozi, wajumbe wa sheha na wengine. Kwa hivyo kahamia mtu pahala, kwa hivyo watoe taarifa kama kwa sheha na vyombo vingine kujua kwamba wanatokea wapi na tabia zao zipi, kwa sababu unapoletwa barua mtu sheha anakujulisha kwamba kuna hili na hili. Inawezekana ndani ya barua akakwambia aliyehamia kwako ana tabia hizi.
Hadi sasa mtoto huyo hali yake inaendelea vizuri na damu yake inafanyiwa uchunguzi.